Katika mahusiano yenu mlidumu kwa muda gani na kitu gani ambacho labda special alikuwa anakufanyia Rayvanny ambacho kinakufanya mpaka leo unamkumbuka, unazidi kumkumbuka na kutamani labda hata ungezaa naye?
Vitu vingi tu. Kwanza vitu vingi tu ambavyo amenifanyia. Kwanza tumedumu ndani ya miezi 2, tulishangaa mbona mahusiano yamekaa muda mfupi sana. Ni vitu viwili tu ambavyo amenifanyia. Kwanza Rayvanny alishawahi kunilipia kodi kipindi hicho nimepanga, kuna nyumba nilikuwa nimepanga 100,000 kwa mwezi. Ameshawahi kunilipia miezi 5 Rayvanny. Kwa hiyo ametoa 500,000 amenilipia mimi, nikawa nimesema da, nashukuru Mungu. Sasa hivi nimepata msanii ambaye atanisimamia kwenye kazi zangu, ataendelea kunipambania ili Love Dee kama Love Dee naye aje afike mbali, aje ajulikane mataifa mazima, kwa sababu sasa hivi Love Dee ni star hapa hapa tu Tanzania. Love Dee bado hajaanza kuvuka mipaka ya nje ya Tanzania. Kwa hiyo nilitegemea Rayvanny kama angeimba hata nyimbo moja na mimi, nilikuwa nategemea mimi kufika mbali sana, kwa sababu ningeonekana kwa watu wengi, ningeonekana kwa mataifa mengi, ila Mungu alichokipanga sikujua. Kwa hiyo mimi naomba dua, nazidi kupambana. Inawezekana Mwenyezi Mungu akanifungulia milango yangu yote ya riziki, na mimi nazidi kuomba dua kwa kilichonitokea. Bado sijakata tamaa kabisa, sijakata tamaa.
Haujagundua mpaka leo labda kitu gani kimefanya siendelee kuwa na wewe na akawa na Paula? Hujakigundua hicho kitu au umeshakigundua?
No, mimi nahisi labda kwa mimi tu binafsi ninavyohisi, labda kwa kuwa mimi sina umaarufu wa dunia nzima. Hiyo mimi naona ndo sababu kubwa sina umaarufu. Kitu kingine inawezekana labda kwa sababu mimi ni mweusi, anataka watu weupe, siwezi kujua.
Lakini kuna mikorogo, kuna lotion nini?
Mikorogo tofauti na mtu umezaliwa, kwa sababu mimi kama mimi sipendi kujichubua, yaani sipendi kubadilisha ile rangi yangu labda kwa ajili ya mtu au kwa ajili ya kitu. Binafsi sipendi, kwa sababu mimi napenda rangi yangu natural quality, yaani ni rangi ambayo hata mtu akikuangalia anakuona kabisa wewe uko na rangi yako umezaliwa nayo. Tofauti labda na kujibadilisha, kujichubua, inakuwa kwa upande wangu mimi hiyo sipendi kwa kweli. Kama labda itakuwa ni sababu pia ya yeye kuondoka, mimi siwezi kujua.
Rayvanny alikuwa ni mwanaume wako wangapi? Wa kwanza ama ilikuwaje?
Rayvanny ni mwanaume wangu wa kwanza.
Okay, tumekusema. Kwa hiyo labda kwa sasa upo single ama upo kwenye mahusiano?
Mimi kwa sasa bado sina mahusiano yoyote, kwa sababu mimi nilitegemea Rayvanny atatulia na mimi, kwa sababu Rayvanny ndio alikuwa mwanaume wangu wa kwanza. Alafu nikategemea Rayvanny atatulia na mimi kwa sababu ni mwanaume ambaye amenitoa bikra. Sasa kama mtu anakutoa bikra alafu anakuacha, unajisikia vibaya sana. Yaani unajisikiaje sijui, kwa sababu ni afadhali angeniachia usichana wangu kuliko angenitolea usichana wangu.
Una miaka mingapi labda mpaka sasa?
Mimi na miaka 16.
Si urekodi? Kwani imekaa?
Akanipa kama 100,000 hivi, akaniambia basi nenda nyumbani afu tutaangalia tatizo nini. Basi mimi nikawa nimerudi zangu nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani tukakaa kama wiki, mimi nilienda kuangalia sehemu. Nilienda kwa mganga kuangalia kwamba tatizo nini, mbona wanaume wengine nikikutana nao haijawahi kutokea hiyo hali, inakuwaje kwa Rayvanny inanitokea hiyo hali. Basi yule akaniambia huyu hapa na mwanamke wake ambaye ameachana naye bado anampenda sana, kwa hiyo anafanya hichi kitu ili mradi Rayvanny asifanye kwa mwanamke mwingine. Nikamwambia basi sawa, kwa hiyo nirekebishie ile tatizo, akawa amenirekebishia. Sasa nakaa baada ya wiki tumeshafanya naye hapo kama mara mbili Rayvanny. Sasa nashangaa kama wiki mbili hivi namuona yuko na Paula, anamtambulisha Paula kwenye mitandao ya kijamii. Yaani mimi binafsi mapokezi yake yalikuwa sio mazuri kwa upande wangu, kwa sababu mimi nilikuwa nategemea Rayvanny atanisaidia, nilikuwa nategemea Rayvanny atanitoa kimuziki, nilikuwa nategemea Rayvanny ninavyo date naye, yani atakuwa yuko serious na mimi. Kumbe Rayvanny hakunipenda, sio alitaka kunitumia, kwa sababu hakuwahi kuniposti wala kunitambulisha kwa koti wala hakuhitaji picha na mimi. Nikamuona mapenzi yamekuwa moto moto na Paula, sikuwa na jinsi kwa kweli, ila mpaka leo kwa kweli roho yangu inaniuma na nikikaa huwa nafikiria sana.
Saa ingine unanikuta usiku naamka hadi saa 8 nakaa nawaza, nasema da, au kwa vile Paula labda ni maarufu, mimi sina umaarufu, au kwa vile labda Paula mamake yeye ni star, mimi sina ustar, au kwa vile Paula yeye labda ni mweupe, mimi ni mweusi, na yeye alisema mimi napenda sana watu weusi, mimi sintokuja kukuacha maisha yangu, nitajitahidi nikutoe kimziki, tutaishi wote. Kwa hiyo
Okay, sawa. Ina maana labda tunataka kujua bado unampenda Rayvanny?
mi hata nikisema kwamba labda bado nampenda, nahisi ni kama najidanganya, kwa sababu Rayvanny sasa hivi yupo kwenye penzi zito na Paula. Ni ngumu sana kurudi nyuma kwangu, na isitoshe mimi nikijiangalia bado sina jina, nikijiangalia hali yangu ndio hivyo tena, yani bado sina jina, bado sina jina kubwa. Kwa hiyo hapa nilipofikia nashukuru Mungu, nimefika ni pazuri, lakini bado Rayvanny sidhani, labda nikazane sana nije kuwa maarufu mkubwa duniani kote, labda Rayvanny anaweza akarudisha hata ule moyo, lakini kusema kwa sasa hivi sina imani na hilo.
Unadhani kwa nini labda Rayvanny hakukupa kipaumbele kuweka mitandaoni, kuposti labda picha zako, kuweka bayana kwa jamii ili wapate kujua kwamba huyu sasa ndo mtu wa Rayvanny? Unadhani kwa sababu gani?
Kwa sababu Rayvanny kipindi hicho anafanya mimi nilikuwa sijajulikana kama hivi sasa hivi nimeanza kujulikana na watu wengi. Labda inawezekana ni sababu ya yeye kutokufanya hivyo, au inawezekana labda kwa sababu labda mimi ni mweusi, labda hakunipenda, au inawezekana sijui, yani siwezi kujua yeye mwenyewe mawazo yake, lakini kwa upande wangu mimi binafsi mimi nilitegemea Rayvanny atakuwa ni mtu wangu, na nilipanga kabisa kama atakuwa serious na mimi. Mimi mwenyewe pia nilikuwa natamani sana kuzaa naye Rayvanny. Sio siri, yani hiyo kitu naongea kwa hisia sana katika moyo wangu, yani nimeumia, nimeumia sana, nimeumia, ila asante.
Pole. Okay, tunajua inakuuma kutokana na mazingira ambayo yamekutokea, lakini jamii inatakiwa ifahamu labda Rayvanny tunajua alishakuwa na Fahyma na alishazaa naye, lakini akaachana naye, amemwacha na mtoto. Wewe unavyosema unatamani hata kuzaa naye, uone labda pia angezaa na alafu angekuacha, la sivyo labda ushukuru labda amekuacha kabla ya kuzaa na wewe, uone labda angekuachia na mtoto.
Sio rahisi kwa sababu kila mtu na bahati yake. Inawezekana labda mimi ningezaa na Rayvanny, inawezekana labda mwanangu mimi angemtunza, inawezekana labda mwanangu mimi angempenda, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakifikiria kwa moyo wangu ulisumbuliwa na maumivu ya mapenzi, nawe usijezingua nikajapata maradhi moyoni.
Bana, natosha, natosha, wasije wakaiba bwana, wasije wakaiba. Hiyo ngoma ni ina ushaifanyia na video?
Hiyo ngoma ipo audio, ila bado sija shoot video. Na mpango wa kushoot ila bado sija shoot video.
Umerekodi labda kwenye kwa producer nani ama kwa studio gani?
Hiyo ngoma nimerekodi kwa Swabri.
Kwa
Kwa producer Swabri.
Swabi, anapatikana wapi?
Sinza, anapatikana Sinza.
Sasa labda kwenye mitandao ya kijamii kwa wale ambao wanatamani kukufuatilia, kukujua Love Dee na kusapoti kazi zako, wanakupataje? Instagram, YouTube, Facebook, labda Twitter, sehemu zote ambazo unatumia.
Sehemu zote mimi Instagram napatikana Love Dee TZ, YouTube Love Dee TZ, TikTok Love Dee TZ. Yaani mitandao yote ya kijamii kwa ujumla ninapatikana kwa jina moja tu, Love Dee TZ.
Sawa, mimi nadhani tukushukuru sana kwa muda wako na najua changamoto zote zitakaa tu sawa.
Sawa, nashukuru sana all of all, nashukuru sana mashabiki ambao wanaozidi kumfuatilia Love Dee mitandao yote ya kijamii na kumsupport pia, kumpush azidi kwenda mbali. Kwa hiyo nawashukuru sana mashabiki zangu, asanteni.
Pamoja sana.